Mchezo umetamatika baina ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Coastal Union, na Wekundu wa Msimbazi Simba kushinda bao 1-0 na kupata mshindi wa tatu kwenye ngao ya jamii. Mambo vipi William?
Bwana, mambo sio poa. Tumeshinda lakini bado Simba yangu inaanza kunipa mashaka kutokana na performance ambayo imeonyesha kwenye mechi dhidi ya Coast. Mimi nadhani nilikuja leo nilikuwa nategemea furaha pengine itakuwa ni kubwa sana ukiachana mechi ambayo ya tarehe 8 ambayo kidogo tulikuwa tumeumia, lakini tukajipongeza kutokana na kikosi chetu. Lakini nadhani mimi Simba yangu bado naweza nikasema jini ametoka, lakini mganga yuko hoi bado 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 sana, labda pengine kutokana na muda ambao timu yetu imekutana na kocha, lakini bado mimi kwa upande wangu sijafurahia na performance, japokuwa tumeshinda, lakini timu yangu mimi naona bado sio timu ambayo tunaenda nayo kwenye mashindano ya shirikisho, kwa sababu unajua Simba hii kutokana na jina lake pengine Afrika, kutokana na imekosa kuwa na chati ya kwenda klabu bingwa, pengine kushirikishwa walau kuturudishia matumaini wana Simba. Tulikuwa natamani ingekuja hata na kombe la shirikisho, lakini nadhani kwa performance ambayo Simba imecheza na Coastal Union, unajua hapa tumecheza na timu ambayo mimi naweza kusema ni timu bado sio timu kubwa sana, kwa sababu hawa wazee wa barabara 12, hawa nazi 12, wazee wa madoido madoido mengi, naweza nikasema ni kama Wapemba, ni watu si unaelewa sijui soft naam. Hatujakutana na watu wagumu, amini Tanzania Prison, hatujakutana na walima mpunga huko EF. Kwa hiyo nadhani kwa Simba yangu hii kidogo inaanza kunitia off. Sijui pengine tuendelee kumpa muda mwalimu, lakini kwa Simba ilivyocheza of course ushindi tumepata, lakini kwa performance mimi sijafurahia.
Hii ndio umeonyeshwa leo, hii ndio cream ya ligi kuu. Msimu unaokuja NBC 2024 2025 mnaweza kutetea ubingwa.
Pengine nadhani sijajua, labda kwa dabi labda timu zilitumia nguvu kubwa. Unajua dabi ni dabi. Kuna wakati mwingine pia wachezaji walikuwa wanataka wamuonyeshe kocha, waonyeshe mashabiki kwamba ni namna gani Simba yao imeimarika. Unakuta kila mchezaji ana hali ile ya kutaka mchezo. Pengine nadhani miili pia, unajua tumecheza siku kama sio siku tatu nyuma, pengine labda miili haija recover vizuri ili kusudi kwenda sasa miili kuwa sawa, ili kusudi twende na mapambano zaidi, miili ile iwe sawa zaidi. Lakini mimi kwa Simba yangu sijafurahia na performance.
Kiwango cha Fernandez leo hii kimeonekana kushuka sana, ni uchovu wa game kubwa au la? Manake sio kama kiwango alichoonesha kwenye mechi ya Kariakoo Derby.
Nadhani pia wachezaji wote tu ambao mimi wengi yani karibia waliocheza kwenye uwanja umeona hawajanifurahisha. Hata umeona Ngoma faulu ambayo anaifanya faulu ya kwanza ambayo anapewa kadi ya njano, faulu ya pili amefanya kwa namna ile ile. Nadhani mili inakuwa imechoka zaidi, bado kwenye recovering wachezaji nadhani hawajarudi vizuri. Mimi mchezaji ambaye kidogo leo nimemuona kidogo ana ile bado ana ile spirit fighting, nadhani ni Edwin Balua kidogo ndo nimemuona kidogo ana ile spirit fight, lakini kwa wachezaji wengine nadhani kiwango kiko chini sana. Nadhani pengine nguvu kubwa sana imetumika kwenye dabi.
Mpinzani wako muda sio mrefu anaingia uwanjani kumenyana na Azam FC ngao ya jamii.
Karata yangu mimi naipeleka kwa Azam kwa sababu tuna kijana wetu pale Faisal Salum, na nadhani yule ni Simba ajaye. Hilo bila kupepesa macho wala kuficha. Kwa hiyo mimi karata yangu naipeleka kwa Azam. Mimi sitamani kabisa Yanga waendelee kushinda, waendelee kulitawala soka letu amini la Tanzania. Nataka walau tuwe watatu au wanne. Kwa hiyo mimi karata yangu naipeleka kwa Azam FC ambao unaona wakina Meza pale, wana wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na karata yangu naipeleka kwa Azam na nitawashangilia Azam kwenye mechi inayofuata. Natamani zaidi ngao ikae kwa Azam.
Okay, shukrani.
Asante pia.